Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu, kwa mara nyingine tena nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipigania, kunipa afya. Rehema na amani zimwendee mtume wangu, mtume wa umma Ahmad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata mwendo wa mtume mpaka siku ya Kiyama. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie busara, hekima na uadilifu. Watukufu wa Kiislamu, mimi nilikuwa safarini, nimezunguka sehemu nyingi. Tutaendelea kuelezana. Nilikuwa Tanganyika, Kigoma. Mimi kazi yangu ni kuzunguka Afrika, Tanzania, Afrika na nchi za nje, Uarabuni. Na kazi kubwa sana nimeenda nafanya research ya kiimani na research ya kijamii. Sasa niseme kidogo kama kiongozi wa dini ambaye kama mhubiri wa dini, na napenda niyaseme ya kwa nia nzuri, kwa sababu Waafrika kinachotuharibu sana ni mapenzi. Nimeona hata hapo Kongo watu wanauana, nilikuwa mimi kwa mipakani, nimeona watu wanaishi kwa mashaka. Wakongomani, Wanyarwanda wamekuwa wanapigana marisasi, hamna maslahi yoyote, ni maslahi ya watu wachache tu, maslahi ya Rais Tshisekedi na kundi lake na wazungu wake, na huku maslahi ya M23 na kundi lake na wazungu wake, basi yanawapelekea wao kuishi maisha ya tabu. Wallahi nimeona watu wanalia, watu wanakimbia kwao, mtu anakimbia katika mtoto tu, mama hajulikani yuko wapi. Hizo nazo ni nchi zilikuwa na watu wenye akili kama Tanzania. Na waliozifikisha hapo sio mpango wa Mungu, ni wanasiasa. Zile nchi hazikufikishwa na viongozi wa dini. Hakuna padri wala mchungaji wala shehe aliyesababisha zile nchi kuuana. Ni wanasiasa kwa uroho wa kutaka maeneo. Lakini nashangaa sijaona watu hapa Afrika wanasimama misikitini na makanisani kuomba dua Mungu awafanyie wepesi wa Afrika wenzetu. Mauaji ya Gaza, watu wengi walisimama, Waislamu kwa Wakristo. Waislamu walikuwa wakiombea Gaza, Wakristo wakiombea Israeli. Sisemi kwa chuki kwamba kwa nini watu waliombea Gaza, hapana. Gaza inaumiza, ni jambo la muhimu. Wameuana kwa muda mrefu, kwa hiyo ni haki ya kuwahurumia. Lakini hata hapa Afrika ni wenzetu. Ni wenzetu hasa. Na juzi madereva wetu walitekwa, lakini watu hawasemi viongozi wa dini kupaza sauti. Inawezekana ulimi wako mmoja wa dini ukafika wale watu wahuni wanaopigana wakaweka silaha chini kwa kusikia maneno yako yakawaponya. Neno lako moja likaiponya nchi. Sasa kama wale wameuana, hata sisi tukikaa kimya tutauana. Ni bora uzibe ufa kuliko kusubiri ukuta uanguke. Sasa mimi hili ndio nataka niliseme kidogo. Na ninalisema, narudia tena kwa nia nzuri, kwa sababu watu wengi wakikipenda kitu huwa wapendi waambiwe ukweli. Ukiwaambia ukweli wanachukia. Na hasa sisi wa Afrika, wa Tanzania. Tundu Lissu nimemsikia juzi, jana kama sikosei, na kipindi cha nyuma anasema kwamba kama hakuna katiba mpya hakuna uchaguzi. Ina maana mpaka anasema hivyo amejipanga na watu wake, amefanya maandalizi ya kutosha. Lakini mimi niseme kama mfano ukiwa katiba hakuna na hakuna katiba mpya na tume huru, wewe utaki kufanya uchaguzi. Labda nikuulize kitu kimoja, Tundu Lissu. Katiba unayoitaka wewe umesoma kaka yangu. Hivi miezi 8 tunaweza tukapata katiba kweli? Kwa nini usishiriki uchaguzi huu? Baada ya uchaguzi sasa ndio uanzishe mambo ya katiba? Katiba sio chombo chako wewe, wala cha CCM wala cha CUF wala Chadema. Ni chombo cha nchi nzima kitakachobeba matarajio yetu ya baadaye. Kwa nini umeng'ang'ania hilo? Ndio pale mwanzo nilisema Tundu Lissu ni msomi, lakini umefeli kwenye kitu kinachoitwa busara na hekima. Hii kitu itakugharimu sana kakaangu. Na kwa sina chuki na wewe na kupenda na kuhurumia ulivyo. Lakini kwa hili mimi siwezi kukusupport. Uwezo ukatuwekea nchi katika hali ya hatari ya namna hiyo, wewe nani?
Hiyo katiba ya kwanza tulionayo hakuna Mtanzania hata mmoja anaijua. Kutana na watu 100 waulize katiba inasemaje, hawajui. Aya hiyo ya pili inayokuja kwa haraka haraka ndani ya miezi 8 hiyo imepatikana, utawaelewesha nini ili wajue? Watachangia kipi? Hata hiyo Warioba ukiwauliza hawajui. Na mimi niende mbali niseme tufike sehemu wa Tanzania tuwe na akili. Sio tunashangilia hata ujinga ujinga tu mtu anasema anashangilia. Hapana. Katiba haifanyi kazi, wanaofanya kazi ni watu. Katiba hii tulionayo hii ya sasa ni katiba nzuri sana. Yaani nzuri kabisa, kama itafuatwa ni nzuri tu. Hivyo nataka kuniambia watu wanaweza kuogopa katiba? Kama Mungu watu hawamuogopi, wataiogopa katiba? Watu hawamuogopi Mungu, wataiogopa katiba? Sababu Mungu amesema usiibe na watu wanaiba. Usizini, watu wanazini. Usilewe pombe, watu wanalewa. Usiseme uongo, watu wanasema. Leo watu wataiogopa katiba? Sasa tufike sehemu tukuulize bwana, nini? Sijui una agenda gani na hiyo katiba. Na Watanzania wahitaji katiba, wanahitaji maisha. Usilazimishe kitu ambacho unafikiri ndio kitakupa favor ya kuingia Ikulu. Jaramogi Odinga alilazimisha Kenya katiba mpya, wameipata. Haya, yeye amekuwa rais. Baadaye anajuta kwa nini aliyafanya hayo. Leo yeye anajuta. Anasema tufanye amendment tena. Hakuna katiba nzuri ila na maneno ya Mungu peke yake. Kwa hiyo kaka yangu, ndugu yangu katika Uafrika na ubinadamu, Tundu Lissu, kuna vitu vitakugharimu na utafikia sehemu utavuruga chama chako badala ya kuendia malengo ya chama cha siasa ni kushika dola. Fanya kampeni za kistaarabu. Kwani ukifanya kampeni za kistaarabu huwezi kuwa mwanasiasa? Utakuwa mwanasiasa mzuri tu. Tena mzuri. Saudi Arabia ni nchi ya kisultani. Duniani kote zipo serikali za aina tatu. Iko serikali ya kisultani, ina maana ya kifalme. Iko serikali ya kijeshi, kama hiyo serikali ya Guinea. Ni serikali ya kijeshi. Umeona? Sio Guinea, sorry, Burkina Faso. Ni serikali ya kijeshi, Burkina Faso. Iko serikali ya kidemokrasia, ndio ya kwetu. Sasa usilazimishe maoni yako kila mmoja yakubali. Lazima iandaliwe michakato, hadidu rejea, watu wapige kura ya maoni, bunge la katiba. Sasa haya mambo yote ni mlolongo. Ni mlolongo kaka yangu. Saudi Arabia ambayo ni serikali ya kisultani na Oman. Unaposema serikali ya kisultani, maana neno la sultani ndio sheria. Mbona Oman wana maisha mazuri kuliko sisi? Oman wana maisha mazuri kuliko sisi. Na hujawahi kusikia hata siku moja wanaitaka katiba. Saudi Arabia wana maisha mazuri kuliko sisi na wala hawasikii mgogoro wa katiba. Kenya wana katiba nzuri, mimi sikatai, ni nzuri kabisa katiba ya Kenya. Mbunge ni miaka 10. Huruhusiwi tena kugombea, ni nzuri. Lakini katiba yao brother imelimbikiza mapesa tu kwa wanasiasa. Huo ndio uzuri. Katiba ya Kenya imelimbikiza mapesa kwa wanasiasa. Haya, uzuri uko wapi? Zamani walikuwa na kula tatu kama sisi, rais, mbunge na madiwani. Leo kuna kula karibuni 5. Wameongeza vyeo vya kisiasa. Kuna rais, kuna governor, kuna senator, kuna kansela. Hizo zote ni kula. Watu wote wapigiwe kula. Karibuni watu wanne: rais, governor, senator, kansela, mbunge, watu watano wapigiwe kula. Na hawa wote walipwe. Magavana wana bunge lao, maseneta wana bunge lao, na bunge la kitaifa linakutana pale Nairobi. Hayo yote ni mapesa, na kila hili bunge lina maspika na sheria zao, kila jimbo wanatumia kaunti. Sasa hivi hapo kweli wamepunguzia mzigo serikali, wameiongezea mzigo. Lakini wao walikuwa wanaangalia maslahi yao tu. Kwa hiyo msituchanganye jamani. Mwacheni Mama Samia afanye kazi. Hakuzuia watu wafanye siasa. Lakini masuala ya katiba mimi ningekuomba na nakueleza ukweli, hili jambo halikubaliki. Na usilazimishe nchi na vyama vingi. We kama utaingia kwenye uchaguzi, acha. Acha. Si tunajua Tundu Lissu wewe unatembea na visa mfukoni. Unatembea na visa na tiketi viko mfukoni. Pakinuka hapo wewe unaruka. Angalia shida unaoipata Wakongomani leo hii, wanaoipata Warundi leo hii, Wanaoipata Wanyarwanda kule kwenye vita Goma. Angalia Goma watu wanavyokimbia. Wakongomani wale. Kisenyi juzi ilivamiwa. Wanyarwanda wako ndani wamejifungia milango, wengine wameuawa kama kuku. Unataka na sisi fikia hali hiyo nchi yetu? Sisi hatutaki bwana. Naeleza ukweli. Nimetembea kwa Kigoma yote, nimevuruga kila kona kwa amani kabisa. Hakuna aliyenikamata wala askari, sikukutana na askari. Sikukutana tena na askari. Zaidi ya kumuona trafiki barabarani basi. Askari nimekwenda kumuona nilipokwenda kituoni kuomba kibali. Ndio nimeona polisi. Kuonesha nchi yetu ni ya amani. Nilikuwa Kigoma, kiukweli kabisa. Wapinzani hawana watu. Ni kelele tu. Kwa hiyo wanatafuta sababu ili waivuruge nchi. Ionekane vyama vinanyimwa uhuru. Lakini wallahi na hapa nilikuwa Kigoma, wapinzani hawana watu. Nimegundua hawa ni si wa kweli. Na wao wanajua kwamba wao si wa kweli. Kwa hiyo nimeamua kulisema hili, sina chuki na Chadema wala sina chuki na Tundu Lissu. Tundu Lissu ni Mtanzania, Chadema ni chama halali, lakini uhalali wa Chadema usiue uharamu wa vyama vingine. Chadema cha halali na CCM ni chama halali, CUF nacho ni chama halali, ACT ni chama halali. Hivi vyote ni vyama na vina haki na vyenyewe vya kusema sisi tutaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo punguza vitisho. Hii ni nchi yetu wote, sio ya kwako. Swala la rushwa, mbona hata nyinyi mlikuwa mnatoa rushwa? Uchaguzi mdogo huu umekuvurugeni. Mlikuwa mmetengeneza mazingira makubwa ya rushwa, mmepeana rushwa uchaguzi mdogo. Na kama ilikuwa sio rushwa, wale askari mliweka wa nini? Security kubwa mliweka nini? Kama ilikuwa ni na ndio uchaguzi wa chama chenu, chama kimoja. Security kubwa ile mliweka ya nini? Kama nyinyi watakatifu, nyinyi ni wacha Mungu, ni wasafi wa kweli, simngeacha tu jamani, acheni, si ni wa kweli, ni wasafi kama malaika, mkapiga kula basi. Kwa nini mliweka mpaka simu? Weka hapo simu, hakuna kuingia kwenye chumba cha kupiga kula na simu. Kwa nini mliweka hivyo? Ina maana hata nyinyi ni wasanii, ni sehemu ya tatizo, ila hamtaki kusema ukweli, mnawadanganya Watanzania wengi ambao hawakusoma, hawawezi kufikiri haya mambo. Leo hii mtu anatoka hapa, mimi nimetoka hapa, nimetoka Kigoma, barabara safi kabisa. Leo hii mabwana, nimekuta Kigoma, nilikuwa na miaka buni 10 sijaenda. Wallahi billahi, Kigoma kulikuwa hakuna hoteli, hakuna lodge, kulikuwa na magesti ya usitu. Hoteli kama sikumbuki ilikuwa ni moja tu ya kule Tanganyika. Leo hiyo Zanzibar hoteli sio hoteli ile, ilikuwa ni lodge tu ile. Umeona? Ile ni lodge. Kulikuwa na hoteli moja tu. Lakini leo hii nimekwenda Kigoma bwana, kuna mahoteli yanajaa. Mpaka hoteli za kulala mpaka 400,000, 500,000, 300,000 zipo Kigoma na zinajaa. Ukienda saa 2 usiku ambapo vyumba vimejaa. Za 50,000 50,000 pale Mwanga ndio usiseme. Kule Mji Mwema kuna mahoteli karibu na ubalozi mdogo wa Burundi. Nimelala hiyo hoteli. Kwa siku mtu ananipa 300,000 na zinajaa vyumba 20 30. Utasema Tanzania ni mbaya, watu hawana hela. Sisemi watu wote matajiri, watu wote wana maisha mazuri, hapana. Hatuwezi kulingana bwana. Kwa tupunguze kuwalaghai wa Tanzania. Nchi ni nzuri. Uzuri kwanza, jambo la kwanza la nchi ni amani. Jambo la kwanza katika nchi. Mambo yote ya feli, lakini watu wanaipigania amani. Iangalieni Kongo. Mngejifunza siku mbili tatu, iangalieni Kongo. Watu wanapoteza maisha bure kwa ajili ya upuuzi wa watu wachache. Kwa sisi hatuhitaji kuwa kama Wakongomani, hatuhitaji kuwa kama Wanyarwanda. Tunahitaji kuwa kama taifa lenye neema, taifa lenye hofu na Mungu. Hilo la kwanza nimeomba niliseme. La pili, nimeguswa sana na kifo cha Sheikh Mohamed Aboidi. Kabla sijakwenda huko safari yangu nilikutana naye msikiti wa Manyema, tumesali naye bega kwa bega. Na hili nasema kila nafsi itaonja mauti. Machozi yangu yanavia ndani ya moyo wangu. Nimeumia sana kifo cha mwanachuoni. Mohamed Idi alikuwa ni shekhe. Alikuwa Mungu alimpa ufasaha. Kwanza ameutangaza Uislamu kwa hali kubwa sana kupitia Channel 10. Unajua ya mambo watu wajue, anapokaa Channel 10 pale shekhe, dunia inamuona ndani ya nchi na nje ya nchi. Ina maana anafanya kazi kubwa kwanza kuitangaza Tanzania. Tanzania inatangazika. Jambo la pili, anatangaza Uislamu kitaifa na kimataifa. Jambo la tatu, anaitangaza Qur'an. Kwa hiyo alijenga heshima ya dini Tanzania Sheikh Mohamed Abuidi, kama vile mashindano ya Sheikh Nuruddin Kishki, huwa anasema kila siku yanaitangaza Tanzania, yanatangaza Uislamu, yanatangaza Waislamu na heshima ya Uislamu na Qur'an ndani ya Tanzania. Kwa Mohamed Idi mimi sina cha kulalamika. Mapenzi ya Mungu yatimizwe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kubwa na muomba Mwenyezi Mungu, kesho ndio siku yako ya kwanza kaburini, ampokee kaburi lake iliyo sehemu ya mabustani ya peponi, na Mungu amsamehe makosa yake alipokosea. Abu Idi ni binadamu, anayo mema na anayo madhaifu, lakini kwa sisi kama Waislamu ni lazima tumwombee dua. Alikuwa ni shekhe, ni mwana wa chuoni, ni msomi mzuri. Yale madhaifu yake hayana sababu sisi kuyasema. Yeye ni binadamu, hata mimi ninayo. Kila mmoja anayo madhaifu, lakini tumpe haki yake. Alikuwa ni mwana wa chuoni, kasoma dini, amesimamia haki, alikemea madhambi. Wallahi billahi, Muhammad Abu Idi alikemea madhambi na dhuluma alikemea. Allah amkubalie heri zake alizotanguliza maskini, na Mwenyezi Mungu ampokee, ampe kitabu siku ya Kiyama kwa mkono wa kuume, amsamee madhambi yake, amjalie kumuingiza janna ya Rabbi. Nimeumia sana, nimeguswa sana, moyo wangu unalia ndani ya nafsi yangu, lakini sina cha kusema. Pole sana familia yake, kama wazazi wake wapo, poleni sana, mke wake au wake zake, watoto wa marehemu, kaka, dada, ndugu, jamaa na marafiki, poleni sana, nimeumia sana. Jeneza ni jema ulisikia linatoka kwa mwenzio, limewekwa mlangoni, lakini usiombe likawekwa mbele ya mlango wako. Kwa kweli inaumiza. Hakuna kitu ambacho hakizoeleki kama kifo. La msingi, Waislamu tujitahidi sana kuwa wacha Mungu na tusimamieni haki. Tuwe wacha Mungu na tusimamie haki. Mauti yapo, kufa ni lazima, maisha ni kubahatisha. Haya maisha tunaendea ni kubahatisha, lakini kufa ni lazima. Mwisho nizungumzie kuhusu watu wangu tunaowapa huduma. Anayo pressure, anaishi anashinda na madawa ya hospitali. Mimi wala usinidanganye, wazungu wameamua tu kutumaliza, si kwamba wameshindwa kuitibu pressure na sukari. Hata huo ukimwi wanaweza kutibu. Mungu akawapa maarifa sana, lakini na sisi tunao maarifa. Lakini wanaona wakikutibu ukimwi au sukari ikipona, watapata wapi pesa? Kama wanakuja kuchukua madini kwa bunduki huko Kongo, hiyo kazi wataifanya mpaka lini? Kwa hiyo ni bora waweke package ya maradhi ili na wao wapate pesa. Kwa hiyo mtu mwenye tatizo la sukari, tatizo la pressure, Sheikh, sasa hivi sisi tumeungana na jamaa zetu wako China. Labda nizungumze leo kweli, mtu asinione mimi nimekaa hapa na kaka suti kangu akafikiri mimi ni mtu mjinga. Kuna watu wetu wako China, kuna watu wetu wako Uturuki, na sisi tuko hapa tunakutana, wanakuja sometimes, tuna share idea namna ya kutengeneza hizi tiba za asili zinawasaidiaje watu, utafiti, mambo mengi tunafanya. Wallahi nikikupa dawa yangu ya sukari, hata kama unachoma sindano, ukiinywa kwa utaratibu tutaka, unajua tufikie sehemu tukubali kila jambo lina changamoto yake. Juzi nilikuwa nasikia dada mmoja kule Iringa anaeleza, kanieleza kabisa, anasema shekhe, sisi wa Afrika tuna shida. Kuna binti ya jirani yangu hapa alikwenda hospitali, yuko form 6, alikuwa anapata period sana, kaenda hospitali tena, sitaji hiyo hospitali ya madaktari bingwa, wakafika wakamcheka, wakamwambia wewe una uvimbe kwenye kizazi. Angalieni, wakamwandikia operation, vinginevyo anaweza kupoteza maisha. Bahati nzuri wakati anajiandaa ile operation akaenda hospitali nyingine tena. Unajua kuna wengine hawakubali tamko moja. Alipokwenda hospitali nyingine, yule daktari akamwambia hapana, hizi dawa usinywe, usiende kufanya operation, nakupa hizi hapa dawa. Angalieni, yule binti bahati nzuri ametumia zile dawa, kumbe ilikuwa sio uvimbe, ilikuwa ni tatizo dogo sana la watoto wa kike. Sasa huyu alikuwa anaenda kufunuliwa tumbo. Sasa jambo hilo angefanya mtu amevaa kanzu au mnyonge kama Mwaipopo, angeonekana mtu mwizi, hana akili ya kusoma. Lakini kalifanya daktari aliyejifanya bingwa tena hospitali, mali ya serikali. Kwa hiyo tahadharini sana, siwatishi. Na mimi mwenyewe natibiwa hospitali nikiugua baadhi ya mambo. Hatuwalaani madaktari wote, hapana, wanafanya kazi kubwa na Mungu awasimamie. Lakini kuna udhaifu mkubwa sana kwa sisi wa Afrika. Sasa mtu mwenye tezi dume, mwenye sukari, mwenye pressure, Mwenye vidonda vya tumbo, usihangaike Ramadhani kuja. Hebu jaribu kwa uwezo wa Mungu, jaribu, tutakusaidia. Na tunatuma product yetu mpaka nje ya nchi, tunatuma hata kusimamia. Na watu tusijitibu kwa hisia, sababu kuna watu wengine wajabu sana, wajabu kweli kweli. Yaani mtu anaona akienda hospitali hii, akienda hapa, akienda hapa akupona, basi watu wote hawafai. Mbona kwenye hospitali hatukati tamaa? Kwa hiyo tujifunze kutokukata tamaa na rehema ya Mungu. Kuhangaika ndio kupona kwako. Na kwa kweli haya maradhi yanaharibu hata uchumi wa familia, uchumi wa mtu mmoja mmoja, yanakuharibia. Kwa mimi ni washauri tu kwamba watu wenye matatizo hayo, mgolo ule wa kutoka, au kama kuna mtu anaanguka kifafa, tuna uwezo, Mungu ametupa uwezo. Kwa uwezo wake Mungu bado tunaendelea kupambana na watu wanapona. Kwa rehema na huruma ya Mungu na watu watapona. Lakini sio huruma ya Mungu kwa mtu asiyejua. Kwanza jua, alafu huruma ya Mungu itafuata. Kwanza jua, alafu huruma ya Mungu itafuata. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Tunatuma dawa zetu Marekani, Ufaransa, Uingereza, Uarabuni, Omani, Saudia, Katari, Kuwaiti, duniani kote, Kenya, kokote tunatuma. Tanzania hata mikoani tunatuma. Na wale watu ambao hawawezi kushiriki tendo la ndoa, na vile vile tupigie, tutakusaidia. Na naomba usitume message. Kuna watu wa ajabu sana, eti mtu anaumwa anataka atumie fursa ya kutuma message mkae mna chat. Haingia akilini kaka. Unapotaka kutibiwa usitumie message. Nipigie, kuna mambo lazima nikuulize, nijue tatizo lako kwa undani litatibiwa kwa dozi ya aina gani, alafu nikueleze na gharama. Kama utakuwa tayari utajitibu. Kama unataka kuendelea kuwekeza matatizo, mwisho wake figo zitakuja kuvurugika. Sukari ni ugonjwa mbaya sana, pressure ni ugonjwa mbaya sana, Vidonda vya tumbo utakuja kuzaa, utakuja kuacha usababishe kansa ya tumbo, utaanza kwa kubleed damu. Mgolo vile vile ukifanya operation ni asilimia chache kupona. Tezi dume kwa Tanzania, katika watu 100 waliofanya operation moja tezi dume ikakubali, utapata mmoja ukifanya watu 100. Lakini kuna watu wamefanya mpaka operation mara tatu mara nne Tanzania, mara tatu mara nne. Kwa usiingie kwenda kukata mwili wako, njoo tujaribu kwanza na sisi, Mungu anaweza kukubariki. Kwa hiyo mimi mnisamee, nimezungumza leo haya, inshallah biidhnillah kesho tutasema mambo mengine na mengine ili tuweze kujuzana vizuri, kwa sababu lengo letu chuki. Watu wana mimi nimchukie Tundu Lissu nafaidika naye nini? Akiwa mwenyekiti, akiwa rais, akija kupata cheo gani? Mimi si wala maskini. Lakini ninachosema ukweli, hana talenti ya administration, ya utawala. Tundu Lissu anatakiwa pawe na mtu mbele anayemuongoza, asiwe na maneno ya mwisho. Mimi nakuelezeni kweli, na mtakuja kukubali maneno yangu ninayosema. Ni mawili mawili nakokwenda, anaenda kuua Chadema au la, yeye mwenyewe atafeli, atafika sehemu atashindwa. Na nasema hapa hapa, hii miezi 8 ndio itakayomuonesha uwezo wake. Mimi niwashukuru sana. Tusiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Utapata mambo mengi. Tusimameni pamoja, tuiombee amani nchi yetu. Hii ni nchi yetu, sio nchi yako wala yangu, ni yetu. Bado tuna vizazi viko nyuma yetu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, ibariki sana Kongo, ibariki Rwanda. Watu waache vita, weke silaha chini, wafanye mazungumzo. Hakuna mazungumzo, hakuna amani inaweza kaja kwa mdomo wa mtu tu, kama vile Tundu Lissu. Sitaki maliziano. Hutaki maliziano, watu mtaishije bila kuridhiana wewe? Hata inaonekana hata siasa hujui. Maliziano ndiyo siasa. Hata mapigano ya Kongo ili yaishe watu. Mungu ibariki. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye bye.